Vipawa, huduma na utendaji wa Mungu part 2G. Tunaanzia tu hapo. Vipawa, huduma na utendaji wa Mungu part 2G. Part 2G. Maanake kuna mahali tumetoka na kuna mahali tunaenda. Nafikiri tulikuwa tunaangalia story ya Samueli, wakati Samueli anaambiwa aende apake mfalme mafuta kwa nyumba ya Yese, kwa nyumba ya Yese. Ilikuwa First Samuel chapter 16, eh? Unaweza soma tena from verse 1. Soma tu 1 na 2. Hata hiyo 1 peke yake inatosha tu. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Nimeshukuru mafundisho asubuhi, maana nimekusia mambo kama hayo bado, na Joshua akasupport kitu kingine akasema hiyo mambo hatujaitwa kuwa na uchungu kwa ajili ya mambo ya mtu. Yaani mpaka mtu anakupa stress, unakosa amani moyoni kwa sababu tu ya mtu. So congratulations, I love it. So tulisema kwamba Samueli, tunaona Samueli anaambiwa, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia? Tunaona kwanza Mungu anashughulika na hali ambayo Samueli iko kwenye moyo wa Samueli. Haleluya. Maana hii hali ikiendelea hivi, Samueli, wewe utanisikiza lini? Utasikiza kila ninasema kweli? Wakati wote mtu yuko kwenye masumbufu hawezi akaconcentrate, hawezi akaweka umakini kwa kila ambacho kinasemwa wakati huo. So tuliona kwamba kwa kawaida mazingira ya Samueli yalikuwa katika hali ya kawaida. Yaani alikuwa katika shughuli zake za kawaida. Ndio moyo wake ulikuwa umejaa masumbufu, masikitiko. Alikuwa amejaa machungu ndani yake kwa sababu ya Sauli. Lakini alikuwa kama kawaida, alikuwa kwenye mazingira tu ya kawaida. So Mungu, nataka hapa uwe makini. Nataka hapa uwe makini kabisa kwa leo. Nataka kwa leo uwe makini zaidi kwa kuandika mambo haya namna utakavyoandika. So Mungu alitarajia Samueli atendee kazi kile alikuwa anakijua. Mungu alimtarajia Samueli atendee kazi kile alikuwa anakijua. Maana Mungu anapomwambia nenda, anamtuma. Alihitaji Samueli atendee kazi kile ambacho anakijua. So nasema nini? Usisubiri uwe unajua ufunuo kiasi gani. Hapana. Watu wengine ndio waanze kumtumikia Mungu wanangojea wao wamejua ufunuo kiasi fulani. Nataka niwe najua kila kitu ndio sasa naweza kumtumikia Mungu vizuri. Usingojee uwe perfect. Wewe unajua utakuwa perfect lini wewe? Perfection iko katika utendaji, si ndio? Mungu anafanya kazi pamoja nasi. Anatuperfect, anatusaidia katika udhaifu wetu, atakuwa nasi katika makosa yetu ili atusaidie kuweza kufanya zaidi. Kufanya vile ambavyo inatakana. So wakati unataka kufanya kile Mungu anataka, unaanza na kile unajua. Anza na kile ambacho unajua, kile kidogo ambacho unajua kuhusu, yani ule ufahamu mdogo ulio nao kuhusu mambo ya Mungu. Tumia huo kaufahamu, tumia hicho kidogo kwa ajili ya kufanya kile Mungu anataka. Usingojee mpaka uwe perfect. Kama vile watu wengi wanataka wawe perfect sasa. Mpaka nataka niwe najua sasa kila kitu, ndio sasa naweza nikamtumikia Bwana. Hapana. Ndio sababu Mungu alikuwa akimtarajia Samueli kufanya step katika ufahamu aliokuwa nao. Yaani Mungu anapomtuma Samueli, alitarajia Samueli achukue hatua katika Ule ufahamu aliokuwa nao. Mungu angojei uwe kamili. Hangojei uwe kamili. Sijui kama huwa unafuatilia mafundisho ya mitume. Sana sana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, hawakuwa perfect. Kitabu cha Matendo ya Mitume, yaani tunaweza tukasema humu ndani tunaona ukuaji wa mitume. Haleluya.
Amen, amen.
Yesu akiwaacha hawakuwa wamekuwa perfect. Unaweza ukafunzwa kari leo. Haina maana uondoke uende kwa barabara utakonga watu. Enda fanya zoezi pole pole. Pole pole ukijizoesha. Haleluya. Yeah. Yesu alijua vizuri ninapoenda wanafunzi ambao ni mitume hawa wanaweza wakakosea, si ndio? Yeah. Lakini alifanya kazi. Anasema niko nanyi mpaka mwisho wa dahari. Hakusema sasa mko perfect, nikiwaja hamtakosea na mkikosea mtakiona. Hakusema hivyo. Alisema niko na nyinyi. Licha wa bado walikuwa na udhaifu, walikuwa na mapungufu, alisema niko na nyinyi. So makosa yetu hayawezi yakasababisha Mungu katoka ndani ya mtu. Haleluya. Hatupotezi uzima wa Mungu, hatupotezi Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu kwa kuwa tumekosea. Anakaa nasi milele ili apate kutusaidia. Anaitwa ni msaada wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Ni msaada wetu. Kama Mungu ni msaada wetu ndani yetu, kwa nini niogope? Najua atanisaidia. Haleluya. So anaponituma anatarajia nichukue hatua katika huo ufahamu nilio nao. Kila ninachokijua hicho ndio nitatumia. Haleluya.
Amen.
Nitatumia hicho. Sasa kama Samueli atafanya matokeo yaliyo ya mwili, Mungu atasema hiyo hapana. Tunajifunza kwa Samueli aliyetumwa na Mungu. Maana anapoona mtoto kwanza anataka kuweka mafuta, Mungu akasema haa. Wewe so hata ukisoma hapo Biblia inasemaje? Mimi sitazami kama wanadamu. Nyinyi mnatazama kwa jinsi ya nje, si ndio? Mnaona kwa chini. Maana Samueli alikuwa mwilini. So kama Mungu amekutuma, ukienda ukiingia mwilini, Mungu atakwambia a, sio hivyo. Haleluya.
Amen.
Sio hivyo. Mungu anakuwa interested na maisha yako kuliko wewe ulivyo interested na maisha yako. Mungu anakuwa interested na maisha yako kuliko wewe ulivyo interested na maisha yako. Yeye ni zaidi. Naweza kuwa nimesija pronounce vizuri lakini simeambiwa vizuri. Kwa Kiswahili ni
Anajali maisha yako.
Mungu anajali maisha yako sana kuliko wewe unavyojali maisha yako.
Jali.
Very good. Imekaa sawa.
Interesting ni kujali. Kujali inaweza leta maana lakini sio neno yenyewe. Yaani kuwa na interest ni kama
Value.
unaona kwa mfano ni kama umeona mtu anaendesha pikipiki alafu utamani.
Yeah.
Hiyo tamaa ndio hiyo interest sasa.
Yes.
So ukisema Mungu ako interested, I think neno kutamani ama maybe, but pia kujali pia kwa hiyo muktadha iko sawa pia.
Yeah. Okay. Sikia, wakati mwingine wewe unakuwa more selfish kuliko Mungu. Wakati mwingine mwanadamu anakuwa more selfish, anakuwa mbinafsi sana kuliko Mungu, kwa sababu yeye, unajua Mungu sio selfish, Mungu sio mbinafsi.
Wewe unaweza ukawa mbinafsi zaidi kuliko Mungu, maana yeye si mbinafsi. God is not a selfish God. So Mungu anakuwa interested zaidi na maisha yetu. So wengi wanakuwa na haya maswali. Watu wengi wanakuwa na haya maswali. Mungu atanionaje nikifanya hivyo? Au anakuwa na maswali, watanionaje wengine? Watu wengine watanionaje? Watu wengine watanionaje? Kumbuka Mungu yuko interested na maisha yako, kwamba he is caring. He is caring. Anajali sana. Hata katikati ya makosa, hata katikati ya makosa yako, Mungu atakwambia hapana. Hilo unalolifanya no. Na ndio Mungu akwambia unalolifanya hapana, ni kwa sababu ulichukua hatua ya kufanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Maana usipochukua hatua, basi Mungu atakurekebishaje wakati utachukua hatua? Lazima akisema no, manake kuna hatua fulani nimechukua. Wakati nimechukua hatua na nataka kufanya hicho kitu nje ya vile Mungu anakusudia, ataniambia hapana. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Yaani kama Samueli atafanya matokeo yaliyo ya mwilini, Mungu atasema hapana. Mungu anatembea hivyo na sisi. Kwa nini Mungu yuko interested katika kutufundisha? Ni kwa nini Mungu ako interested kwa kutufundisha ama katika kutufundisha? Anasema yeye atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. So God is more interested in you to learn. Mungu yuko interested sana kwa wewe kujifunza. Maana anasema nitawafundisha yote niliyowaambia. So Mungu yuko, nataka uwe makini kabisa. Mungu yuko sana interested na wewe kujifunza. Anataka wewe ujifunze zaidi. Anataka ujifunze zaidi. Ndio sababu alipoletwa mtoto wa kwanza Eliabu, sio kama anaitwa Eliabu, Mungu akasema hapana. Mungu akamwambia, sio hivyo. Sio huyo niliyekusudia. So Samueli, mtoto wa kwanza wa Yese alipoletwa mbele ya Samueli, Samueli alitaka kutendea kazi katika mwili, ama alitaka kutembea katika mwili. Mungu akamwambia, sio huyo. Anamwambia Samueli, wewe unaangalia kwa jinsi ya mwili. Maana yake ni kwamba watoto wote saba walipoletwa, Samueli alikuwa anatembea katika mwili. Watoto wote saba walipoletwa mbele ya Samueli, bado alikuwa anatembea katika mwili. Alikuwa anajaribu kufasiri mambo kwa jinsi ya mwili. Samueli alikuwa anajaribu kufasiri mambo kwa jinsi ya mwili. Dhamiri yake Samueli ilikuwa imezungukwa na mambo ya mwili wakati huo. Dhamira yake ilikuwa imezungukwa na mambo ya mwili wakati huo. Kwa nini? Kwanza alikuwa amejazwa hofu toka kwa Sauli. Anapotumwa nisemaje? Sauli akijua mimi sitabaki hai. So alikuwa amejaa hofu. Alikuwa amejaa hofu. Alikuwa anatembea katika mwilini. Alikuwa amejazwa hofu toka kwa Sauli na vitu vingine, mashaka. Alikuwa anaangalia kwa namna ya mwili. Sasa Sikia kitu. Sikia kitu chenye watu wengi huwa tunajikuta ndani. Mwanzo Samueli dhamira yake ilikuwa na miemko. Ilikuwa na miemko, yani ilikuwa moto. Ilikuwa moto. Ilikuwa imesisimuka mpaka mtoto wa saba. Sijui kama umeshawahi kundua umeota ndoto, wakati umetoka kwenye hiyo ndoto tu pap, ukawa na ile kiu na hamu ya kutaka kuelezea huyo mtu. Alafu hatimaye unaendelea kuwa na hamu, huyo mtu muoni, hatokei. Ukijaribu simu haingii. Ukitafuta vile utamwambia upati, ule moto unaanza kuteremka. Haleluya. So Samueli alikuwa na huo moto ndani yake. Alikuwa, yani dhamira ya Samueli ilikuwa imejaa moto wa kufanya. Mtoto wa kwanza mpaka wa saba. Yaani mtoto anatoka wa kwanza anataka kuweka mafuta. Ni huyu. Yaani huyu ndio sababu wakati mwingine unakuta mtu anasema unajua Samueli alikuwa anasema aje? Moyoni, najua ni huyu. Kama huyu ndio Mungu anataka na huwezi kuwa mwingine. Alikuwa anataka kuconclude kwamba ni ndio sababu akijaribu aweke mafuta haiwezekani. Haleluya. Anaambiwa hapana, sio huyo. Alikuwa moto. So kufikia mtoto wa saba, dhamira yake ilikuwa inarudi, inaanza kuteremka, anarudi kuwa normal. Haleluya. Wewe si kama umeshawahi fanya maamuzi ukiwa na furaha nyingi. Hiyo furaha inakwambia tu mimi najua tu ni hiki. Najua tu. Kwani hujawahi kukuta umefanya kitu ukisema mimi najua tu ni hiki? Ama ona kama ni njia mlikuwa mnapitia alafu unaambia watu najua njia ni hii, si nyingine ni hii najua. Alafu unaenda unafika mahali unaanza kuona wakati unaendelea unaanza kusema kai, na ni hii kweli? Kai, na ni hii kweli? Ile miemko ulikuwa nayo imeanza kushuka pole pole, inaanza kurudi chini. Alafu ona miguu unaua pole pole. Unaona kiasi unaua miguu. Anakuambia si twende. Naona ni kama tumekosea njia nini? Ile speed. Haleluya. Samueli alikuwa na ile speed mara ya kwanza. Alikuwa na ile speed. Alikuwa amejaa mwili. Mfano, mtu anaomba, oh, Mungu, nipe dada fulani. Usiponipa nitakufa. Wewe hujawahi kukuta watu wanaomba maombi kama haya? Ndugu ameona mdada, alafu anaomba, Mungu nipe mdada fulani, usiponipa mimi na, yani yeye anataka tu awe ni huyo. Hajui naye Mungu anafikiria nini. Usiponipa mimi hata sitawahi oa. Usiponipa huyo wacha ikae, aili hata nife. Kumbe hata si huyo. Unaelewa eh?
Niona clip moja, huyo jamaa anasema give me Sister Joy or I die.
Yeah.
Yaani anataka Sister Joy, asipopewa Sister Joy atakufa.
Atakufa. Yaani anakuwa na miemuko ndani yake. Anaona tu ni huyu, ni huyu. Hana any thought, second thought ndani yake. Yaani unaomba kwa kasi sana bila kunyamaza. Hiyo ni miemuko tu. Hiyo ni miemuko tu. Ni miemuko tu inakusukuma. Ni kwa sababu umeona mtata fulani. Unajua ni kwa sababu umeona kwa macho. Umemuona vile anavyotembea, vile alivyo, ukamuona kwa macho, akamtamani, kaanza kuintercede na kuomba, kiweka nadhiri, lakini Bwana anasema wewe unatazama kwa jinsi ya mwili, si vile ambavyo unatakana kutazama. Kuna namna unafaa utazame, lakini si hivyo unavyotazama. So unajisemesha, Mungu asiponipa huyu mtata mimi nitakufa kabisa. So miemko ya ndugu kwa jinsi ya mwili inakuwa na msisitizo mikubwa. Inakuwa na misisitizo mikubwa. Yaani miemko ya mtu kwa jinsi ya mwili huwa inakuwa na misisitizo mikubwa. Unaona kana kwamba Nisipofanya hili sina maisha tena duniani. Hivi haya ni mambo watu wanakutana nayo. Mtu anasema nisipofanya hivi. Ni kama for example ndugu yetu Mtumishi Joshua. Naweza nikashauri kwamba kwenye hii safari usiweke nadhiri, usianze kusema nisipofanya hivi, maana you can be surprised ukakosa kuingia, si ndio? Ama nazungumza na watu kani hapo? Yes. Unajua miamko inaweza kukuchanganya by the way. Miamko. Kuna kitu nimekuwa nikiwaza jana nikatulia ambacho siwezi sema kwa sasa hivi. Miamko inaweza kuambia hapa nimepita, hapa hapa. Alafu naongeza na Mungu, unasema yani Mungu najua hivyo wewe umekusudia tu, Mungu ulikusudia tu nikue hapo.
Nakumbuka kama 2007 Raila hata alikuwa ameenda Spain kununua carpet ya kuweka
Ya kuingia State House.
surprise akakuta si hivyo.
Akaya.
Imani kwa matendo.
Yes. Unajua miamko kwa jinsi ya mwili inaweza ikakufanya ikuonyesha kama kweli hicho kitu. Yaani inakwambia yani ni wewe tu, ni wewe tu. Ndivyo ilivyo. Yaani hivyo ndio itakuwa. Lakini unahitaji kurudi cool. Hallelujah. Rudi cool, rudi mtu wa kawaida, rudi normal, mtu wa rohoni. Hallelujah.
Hallelujah.
Hivyo ndio ilitokea kwa Samueli. Msisitizo wake Samueli ulikuwa hivi: oh, najua lazima awe ni Eliabu. Najua lazima awe ni Eliabu. Ndio alijua Mungu hawezi kosea, Mungu hawezi changanya. Najua lazima ni huyu Eliabu, huyu wa kwanza. Ndio sababu hata Mathayo amesema amepata kipaza sauti hapo kinaleta shida. Tulikuwa na hiyo shida. Ukiwa mtu wa kwanza ukaenda ukaingisha funguo kwa kufuli likakataa kufunguka, unasemaje? Kamba yangu imefungwa. Iendi vizuri. Usiwe na hiyo miamko. Inaweza kukuletea shida kwa jinsi ya mwili. Na hivyo ndio tulikuwa tunatembea hapo nyuma. Ukienda tu hivyo ukaweka kufuli hivi, fungua kwa kufuli ikafunguka, kuna namna unafeel vizuri. Lakini ukijaribu ya kwanza no. Kwanza ukakuta mtu anajaribu jaribu alafu wewe uende ufanye, unajionanga uko saidi yake. Hiyo ni miamuko tu inakutanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Samueli alisema, oh, lazima awe, najua lazima awe ni Eliabu. Alafu anasema hivi, lazima awe ni Eliabu, na asipokuwa Eliabu ni nani mwingine hapa anaweza kuwa mfalme? Ni nani hapa? Hapa sioni mtu mwingine hapa. Unajua Eliabu inaweza aminika kwamba Eliabu alikuwa ni mtu strong man. Kama ni gym alikuwa amechapa zoezi. Alikuwa na kifua, muscles. Yaani hata wewe mwenyewe ukiona unasema vile nimeangalia kwa hii nyumba, kama si huyu kwani atakuwa nani mwingine? So obvious tu ni huyu.
Pia miaka. Hata miaka alikuwa nayo.
Hata miaka alikuwa na miaka ambayo inamqualify. So kwa jinsi ya nje alikuwa na kila kitu kinamqualify kuingia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si ni kama kile kinaendelea. Unaona mfano? Tunaona mfano ukiangalia Kenya. Baba anataka anania kiti kikubwa. Si ndio? Ujue ukimwangalia amequalify. Qualification ya naso. Lakini ukiangalia saiti ndani kuna vitu vinamtoa nje.
Cry pale.
Haya, hicho kiti nasikia uhitaji, wanaangalia pia namna maisha yako, yani historia yako.
Kitu ya kwanza wanahitaji namna ambavyo umeleta unity.
Yeah.
Umoja, wewe umeleta umoja aje? Wewe unaona hakuna umoja.
Yaani wanataka mtu clean. Si kama unanipata. Mtu awe ndio yeye mwenyewe ana qualify, anaweza ongea, ni mzee, anastahili. Lakini wakiangalia historia, wakiangalia kama ako clean, wanaona unajua itakuwaje, kuna matoadoa.
Madoadoa.
Maana kama mtu Watu tuende street na waitikie. Unajua ukiingia hapo utakuwa unaongoza mataifa nini, mataifa fulani, si ndio? So utafika mahali waambie wale marais, mnajua nini? Tuende street. Siku ya mapango tu watakubali. So wanaangalia vile ambavyo umekuwa ukitembea. Kama uko na vitu kama hizo zinakutoa. Na Yesu mnajua kwenye anapatikania. Kama atapita ni bahati, by the way. Ni bahati tu. Kama atapita bahati yake. Unless kama kuna watu wanamuombea mahali. Lakini ile ambayo huwa inamzuia kutopata uongozi Kenya bado iko nyuma yake, bado inamzuia. Number one. Number two, qualifications za, yani kama uko clean kwa kila kitu, anapatikana hayuko clean. So kama atapita ni bahati kabisa.
CV yake iko
Ndio Wakenya wanataka waingie, rais wetu anataka aingie, kuna watu wanataka aingie, lakini kuna vitu wakiangalia bado vinamtoa, na kuna kitu wakinamzuia si. So mnajua amejaribu kaa Kenya ameshindwa. Kuna kitu kiko kinamzuia asikalie hicho kitu. Bado tena kimekaa, kinamwambia ni sawa. Akijaribu kinamwambia no, si hapa. Ndio unakuta kuna mtu mwingine na si maajabu atakuwa Muislamu from nowhere. Yaani we kiti ndio hiki, kiti kiko hapo, wewe uko hapa. Ni kukalia tu. Sasa hivi unataka kukalia, mwingine anakuja anakalia kabla yako. Mtu akishakalia wewe utakalia.
Yes.
Wewe. Lakini watu wangetamani, maana in East Africa
Afrika.
eh? Yeah. Unajua
Anahitaji apite na 28 countries zile zinapewa. Unafaa kufika na nusu na plus 1. So tuko 54. So unafaa upate 27 na half na ingine moja. 28 countries.
So kuna kazi. Tungetamani by the way, maana atatengeneza rekodi pia. Atatengeneza rekodi. Lakini shida sisi tunataka. Haya, tunaomba aingie, lakini nawaambieni kuna shida mahali. Na pia hoja niwaambie kitu. Si kila kiti kinakuwa salama kwako. Ninaposema kiti ni nafasi. Unajua maji unaweza kuwa nataka kuwa makini kabisa. Unaweza kuwa unafanya kazi ama kuna wakati utafanya kazi mahali. Alafu nafasi ya kuwa manager inatokea. Kama hutakuwa sensitive, kuna uwezekano hiyo nafasi si nzuri kwako. Ukiingia tu kaikalia hivi, unatafutwa tu kitu. Tena utajikuta kwa makosa kabisa, hata ukisema ni kweli imehappen na unafutwa kazi. Na ungekaa kwenye ulikuwa ungekulia kulia. So lazima usione kila kiti kikija tu sehemu unataka, kuwa mwangalifu sana. Kinaweza kawa kiti cha kukuua. Kuwa makini. Si kila nafasi unajua watu wanaweza kukupea na kwani hamuoni nani? Siri ni biblical ziko. Ni nani Daudi alisema nani apelekwe mbele, si ndio? Yule alichukua mke wake akasema huyu, maana unajua kupelekwa mbele ni namna ambavyo watu watakupa wakuwekea mikono kuambia tunajua wewe ndio unaweza hii. Tunajua huwa unalenga vizuri. Sharpshooter, inaitwa sharp what? Yaani ukilenga umelenga. So wakikupa hizo sifa, tunajua utainua kifua ya. Mimi ndio wameniweka mbele. Kumbe nafasi hiyo hiyo wanayokupatia ni ya kukuondoa wewe. So ukiwa mwangalifu, ukiwa makini, utawaambia hata kama nafasi imetolewa bure, hiyo over nimeikataa. Wacheni tu nikae kwenye niko na nifanye nini? Niridhike.
Kama hii inamaliza baba yetu.
Nawaambieni, hii nafasi si hiyo nafasi watu blind men wanaona ni nzuri, lakini si nafasi iliyo na salama kwake. Tuko pamoja.
Amen.
Haleluya. Haya, nisikize. Unaona viongozi wa Kenya hapa. Usifikirie Mungu hawajui. Usifikirie Mungu hawajali. Unajua Mungu ana value sana maisha yetu. Anataka ukule uishi vizuri, ama hujui? Anajua na anataka. Haya, sikia.
Mungu anajua kucheza na maisha ya wanadamu vizuri, maana anajua kila kitu. Nataka unisikize vizuri. Mungu anajua vizuri, nikimchukua Joshua nimweke hapa, ama kama hao watu wangu watafanya machaguzi mazuri, wamweke fulani hapa, atafanya vizuri, na wakikosea wakaweka fulani, ameharibu kila kitu. Haleluya. So ukifuatilia baba yetu, kuna kitu Mungu alitaka kumpa, kuna position alikuwa apewe, yani Mungu alikusudia achukue, akakataa. Na hiyo position ndio ilikuwa kama taraja ya kumsaidia kuingia kwa hii, na angekuwa salama. Lakini kwa sababu alikataa hiyo, akaja kuwania urais. Kwanza position yenye alikuwa achukue ilikuwa kubwa kuliko ya urais. Sasa akakataa. Wakati unakataa, unang'ang'ana kwa position ndogo, so unakuwa umejiharibia mwenyewe. Watu wengine wanachukua hiyo position. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Hata si maisha yetu ya kawaida, ukipanga kazi huwezi panga tu kila mtu unamweka kila mahali. Unajua huyu akikaa hapa atafanya vizuri, huyu akikaa hapa atafanya vizuri. Ukikosea kwa maamuzi, ndio sababu hata ikija kwa kuoa, ukija kwa kuoleka, ukiolewa na bwana ambaye ako short wire kidogo, my friend, utalia.
Shukrani.
Ndio sababu ndio Mungu, wako wasichana wengi, wako vijana wengi. Mungu anataka na amekubali mtu awe na mtu wake, ndio asingie kwa mambo mengi.
Na mtu wake.
Lakini Mungu si mjinga, anataka mazi tu. Mungu anakuaminia hivi na amekuaminia na amekuaminia, halafu uende ufanye wrong. Okay, maana Mungu anataka fanya good choice, ufanye maamuzi mazuri ambayo hauta regret. Mungu anataka aendelee kukuona ukimtumikia na anataka uendelee zaidi na zaidi. Halafu wewe unaenda blindly. Blindly unatafuta blindly, alafu kwenye Mungu anasema oh, asikuse hapo, mikono ipite. Wewe unaenda tu unatafutia tu hapo iwe nga. Wewe unafikiria Mungu huyu ndio nimempenda huyu. We utalia sana. Utakuwa unaonea Mungu kwa Viusasa. Haki sikutanganya.
Nakataa roho ya
Hata speech ulikuwa nayo itaisha. Ama unafikiria mtu hawezi rudi nomo? Ha? Yudi, mtu anarutingi nomo kawaida. Hata kama utakuwa unahubiri lakini utakuwa uko mwilini zaidi. Umejaa mwili kila mahali ni mwili tu.
Kuna mahali nilisoma, siwezi nikakumbuka the exact verse, lakini mahali penye wanapeana historia ya wafalme, sijui ilikuwa Kings ama hiyo Chronicles.
Yeah.
Anasema wakati mfalme fulani alioa mke fulani, wametaja jina yake hapo, anasema akaanza kuabudu miungu.
Akaanza kuabudu miungu
Si hapo.
Eh? Sidhani kama ni hapo.
Yule aliolewa Jezebel.
Kuna sidhani kama ni hapo. So kuna ule tu alitaja na nikaona hiyo iliandikwa hapo kimakusudi.
makusudi.
Inamaanisha unaweza oa mtu na ubadilike. Kwa sababu anasema before hapo alikuwa anaabudu Mungu.
Yeah.
Lakini wakati alioa huyu mwanamke, Biblia inasema akaanza kuabudu miungu.
Yeah.
Ama kuna jamaa fulani hapa rafiki yangu alikuwa anashiriki tu kwa hii kanisa. Kwanza huyo mwenye pasta wapo ni anko yake. So yeye alioa msichana na wanasema alioa msichana mwenyewe ni Muislamu.
Wa.
Sasa wakati alioa Muislamu kama alitaka akae na huyo Muislamu ilibidi aanze aingie kwa Uislamu.
Oi.
So yako kwa Uislamu si kwa sababu
Yeah. Kwanza alienda.
alienda saa hii hata
Sasa
Haya.
akuchaki. Eh?
Sasa kwa Ramadhani.
Eh, saa hii ako Ramadhani. So hakuenda huko kwa sababu ati amesikia imani ya huko
Alishawishika. Aliyekuwa karibu na yeye, aliyekuwa na influence kubwa kwa maisha yake alimshawishi.
Alimshawishi.
So Eliabu ni mtu aliyekuwa anaaminika kwamba alikuwa mtu mrefu na alikuwa na kifua chake vizuri. So Samueli aliona uzuri wa Eliabu kwa macho. So Samueli alikuwa na church kwa namna ya mwili. Toka mtoto wa kwanza akaletwa Eliabu, wa pili, wa tatu, kuendelea. Haina maana Haina maana kwamba Samueli alikosa maarifa, bali Mungu alikuwa anamtarajia Samueli kutumia ufahamu aliokuwa nao. Mungu alitaka atumie ufahamu mdogo aliokuwa nao kuchaji, kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini dhamira yake ilikuwa na ujuzi wa mambo mengine. Unafaa uelewe sahihi, kuna ufahamu mdogo nao kuhusu habari za Mungu. Mungu anataka utumie huo, usiruhusu dhamira yako ichukue mambo ambayo yamejaa ndani yako ukaamua ya kuamulie. Haleluya. Ni kama mfano Matendo ya Mitume 2, wakati mitume wanafunzi 120 wananena kwa lugha mara ya kwanza. Watu wengi wakitaka kutafsiri kile kilifanyika hiyo wakati, wanaenda kuchukua watu ambao walishangaa, watu ambao hawakuamini, wanaenda kuchukua kile walisema, wanawatumia hao kutafsiri kile kilifanyika kwa mitume. Si kama unapata? Huwezi fanya hivyo. Huwezi tumia mambo ya mwilini alafu ikuongoza kutafsiri mambo ya roho, unaweza ukakwama. Ndio sababu tunasema Biblia inajitafsiri yenyewe. Ndio sababu unasikia watu wanasema hao mitume kile walinena lugha za watu. Yaani ati Mungu alikuwa anakuwezesha na kama ni Kichina, unaongea Kichina alafu kama mtu ako hapa anajua Kichina, anasikia hicho Kichina, anasema nimesikia lugha yangu. Maana leo alikuwa anakaa kwa mataifa mbalimbali wana Wayahudi. So wanajua lugha za huko pia. Huwezi tumia watu wasioamini kutafsiri kile kilitendeka wakati huo. Ukitaka kuelewa kile kilitendeka Acts chapter 2, rudi kwa nyaraka. Paul amefundisha kila kitu kwa usahihi, ni nini kilitendeka pale. Maana Acts chapter 2 peke yake inarekodi matukio, majina ya watu, mahali, majina ya mahali fulani, matukio vile yalikuwa yanafanyika, lakini haina fundisho ambalo utasimama nalo likupe kweli mtupu. Haleluya. Unahitaji kwenda kwa nyaraka. Ukienda kwa nyaraka, Paulo anafundisha ni nini kilifanyika wakati ule. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
So usitumie mambo yaliyozunguka dhamira yako, mambo ya mwilini, kwanza kutafsiri mambo ya rohoni au kile Mungu anataka ufanye. Utajikuta umekwama. Sasa sikia. So dhamira ya Samueli ilikuwa imejaa mambo mengine. Ilikuwa imenaswa. Ilikuwa imejaa na vumbi la mwilini. Yaani imefunikwa na vumbi la kimwili. So wakati mwingine tunafikiri ni Mungu anasema kwa sababu dhamira zetu zimenaswa vumbi la mwilini. Dhamira yako ikiwa imenaswa na vumbi la mwilini, wakati mwingine unaweza ukafikiria ni Mungu anayesema, kumbe si Mungu. Wakati mwingine unafikiri ni Mungu anasema kwa sababu dhamira zetu zimenaswa na vumbi la mwilini, ndio zinakuwa na sauti sana. Dhamira yako ikiwa na sauti sana kuliko neno la Mungu, kuliko fundisho. Ndio nimesema Mungu ako interested na sisi kujifunza. Dhamira yako ikiwa na imejaa vumbi la mambo mengine kuliko neno la Mungu ama mafundisho ya Kristo, utajikuta unafikiria ni Mungu anasema na wewe, lakini si Mungu anasema na wewe. Ni dhamira yako ina sauti sana, inakuongoza kufanya vitu. Nafikiri hapo inafaa ikae sawa kabisa. Si kila wakati Mungu, si kila mara itakuwa ni sauti ya Mungu. Dhamira yako inaweza ikakuongoza, inaweza ikazungumza na wewe kwa sababu imejaa vumbi fulani. Haleluya.
Amen.
Sikia. Kadri watoto wa Yese walipokuwa wakiongezeka mbele ya Samueli, ndio dhamira yake iliendelea Kurudi chini. Liliendelea kurudi chini pole pole mpaka aliposema kwamba Mungu sikusikia vyema, mpaka alipokubali kwamba hapana. We jiulize, mtoto wa kwanza anakuja, Mungu amekwambia vizuri, kuna mfalme pale nimejichagulia, enda paka ya mafuta. Mtoto wa kwanza anakuja, unajaribu na vile ulikuwa umeamini kabisa ni huyo na hakuna mwingine, unaambiwa si huyo. Mwingine anakuja si huyo, mwingine anakuja si huyo, wanafika mpaka saba. Inabidi tumwambie Mungu, nimeona kabisa kuna mahali ambapo sikusikia vizuri. Haleluya. Maana sasa kama wameisha, ona watu, ona, si kama unanielewa. Mtu wanakawa kitu na zinaandikwa kwa majina. Alafu wanaita Sister Judy, Judy anaenda. Brother Matthew anaenda. Alafu unaona we, mimi naona kama hizo zawadi zinaisha. Na mimi sijatajwa jina. Hapana. Kuna uwezekano niko in wrong position au shida iko wapi? Lakini unakuta ulitumwa uende, na kama ulitumwa manake hata jina lako liko huko. Si kwamba hakuna liko. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Katika kuongozwa na Mungu tunaanza na machaguzi yetu. Katika kuongozwa na Mungu tutaanza na machaguzi yetu, na kama yatakuwa kwa jinsi ya mwili, Mungu atasema hapana. Katika kuongozwa na Mungu tunaanza na machaguzi yetu. Tunaanza na machaguzi yetu. Katika kuongozwa na Mungu tutaanza na machaguzi yetu, na kama yatakuwa kwa jinsi ya mwili, Mungu atasema hapana. Hapana. Mungu anakuongoza wewe, utaanza vitu katika roho. Hatua utachukua kwa jinsi ya mwili. Haleluya.
Amen, amen.
Utachukua kwa jinsi ya mwili. So watu wengi wanaogopa kufanya makosa. Ili uongozwe na Mungu usiogope kufanya makosa. Mnaweza ona Petro. Petro amekosea kosea humu, kamkana Yesu. Lakini bado tunamuona alikuwa mtume, mzee wa imani. Mungu mwenyewe atasema hapana kama ni makosa. Mungu atakwambia unachokifanya no, ni makosa. Lakini ukiongojea uwe umekamilika ndio ufanye kile Mungu anataka, basi utakuwa umezuia Mungu kuonekana kwenye maisha yako. So mpaka uweze kujifunza zaidi. Yaani Mungu anakutarajia kufanya kitu fulani, nitachukua hatua. Nikiona Mungu akiona ninachokifanya si sawa, ataniambia hapana. Haleluya. Na Mungu anaposema hapana, haina maana niende kukaa chini. Ina maana kwamba niendelee kujifunza. Haleluya.
Amen, amen.
Niendelee kujifunza. Haya, tukianza kujifunza habari za neema, hatukuanza tukiwa perfect. Lakini kuna vitu ambavyo unakuta tulianza navyo hatukuwa tuseme, lakini tunapoendelea tunakuta hapa hapakustahili, hapa hapa tukufanya vizuri, hapa. So tunaendelea kwenye hiyo safari, Bwana akiturekebisha pole pole. Haleluya.
Amen.
Mpaka tutakapofika kwenye hatima au kwenye ukamilifu kile Mungu anataka tuwe.
Hallelujah.
So mpaka uweze kujifunza zaidi. No, sasa ona, wakati Mungu anakutarajia kufanya kitu fulani, ujikute umechukua hatua lakini unafanya visivyo, alafu Mungu akwambie a.
So akifanya hivyo, Mungu anatarajia uendelee kujifunza. Kama hautajifunza, utakuwa unajikuta tu unarudia makosa yale yale yale, rotation. Haleluya. Utarotate na makosa yale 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 mpaka unafika mahali unasema, ah, hii imezidi sasa. Ndio sababu watu wanakata tamaa. Watu hawataki kujifunza. Mungu anakuambia, maana maji amewafundisha hapa asubuhi. Unaomba kitu ama Mungu anataka kusema na wewe, atasema, anaweza kusema na mtu, si ndio? Mtu anaweza kuja kwa maisha yako akasema exactly kitu ambacho ulikuwa unasumbukana nacho, lakini wewe hutaki. Kama hutaki kusikiza huyu mtu, so utajikuta unaendelea kufanya the same mistake mpaka wakati utafika mahali utakata tamaa mwenyewe, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Haleluya. Mungu hawezi kukukatia tamaa anapokuongoza. Hata ukiendelea, yani kwa Mungu, unajua wewe wakati utakuwa unarudia rudia, Mungu akwambia no. Unarudi kufanya no. Kwa sababu hutaki kujifunza, Mungu hata kukatia tamaa, lakini mwanadamu anaweza akajikatia tamaa akasema enough is enough. Ndio sababu kuna watu walianza huduma wakafika mahali wakaacha huduma. Mtu alikuwa kwenye huduma